Analeta, anakoswa. Anakoswa pale. Anakoswa pale, wanaingia Musingu. Kijana huyu anakimbia kama kasi. Huyu kijana anakimbia kukimbia.
Tamaa, peana mpira.
Sasa anaenda kwa refa kufanya nini? Sasa anaenda kwa refa kufanya nini? Mama bwana. Yeye shwali bwana. Huyu jamaa anapiga refa bwana.
Kuna mbona nataka kupiga
Hii discipline gani?
Na Kawira naye anakuanga na ujinga gani?
Huyu jamaa anapiga refa bwana.
Kawira anakuanga na ujinga gani?
Shwali. Discipline gani bwana?
Ah.
Shwali bwana. Hiyo naye amefanya vibaya bwana. Hiyo amekosa. Shwali. Hiyo amekosa, wallahi hiyo amekosa. Piga refa bwana. Mchezaji anapiga refa hapa Kakamega. Anapiga refa mchezaji hapa, anapiga kumbo mpaka refa anaanguka chini. Anapiga refa bwana. Sheria za soka ni mpira masumbwi ama mpira wa vijana.
Wangecheza tu.
Nashangaa sana mpira wa shule kama wachezaji wale ambao wanaenda shughulini wanaweza fanya vitu kama hivi. Na maana kwamba discipline kwa shule imekoswa. Anapiga refari.
Wanafanya principal anaenda kwa uwanja.
Huyu jamaa anapenda kuharibu game na huyu jamaa sijui mbona mlikubali arefushe hii game. Huyu jamaa ni wa
Picha tu ya taswira mambo yalivyo katika uwanja huu. Mpira umesitishwa. Mpenzi mtazamaji, mpira umesitishwa katika uwanja huu ambapo ukimtazama mwalimu mkuu wa shule ya Kakamega ndio huyu amelazimika kuingia kwa uwanja kuzungumza na wachezaji. Mwalimu mkuu wa shule ya Kakamega Bwana Mambili ndio huyu ambaye nakupatia kwa picha hapa, amesalia kudua, amesalia kushangaa kile ambacho kimefanyika. Wachezaji wake, mchezaji mmoja amempiga refari. Mchezaji mmoja amempiga refari hapa.
Andikia perende. Kole wajinga kabisa.
Kwaje?
Mwanafunzi anapiga aje refari? Inafaa unioje Jemo bana.
Ha?
Inafaa unioje bana.
Ni game ya kwanza kipigwa kelele hivi. Sometimes wako tu nyuma kidogo.
Lakini hapana.
Haya, mpenzi mtazamaji, picha ambayo nimekupatia taswira labda mambo yalivyo katika uwanja uno. Mpira umesitishwa kwa muda ambapo mashabiki ama wale wachezaji, mchezaji mmoja wa timu ya Kakamega aliweza mpiga kumbo referee, ameweza kumpiga referee na kumwangusha hapa mchezaji wa Kakamega High ambaye amefanya mambo kuenda vile mambo yalivyo sasa hivi. Taswira unavyoona mkufunzi wa timu ya Kakamega Bwana Mambili vile vile akijaribu kuzungumza na wale mashabiki sawia na wachezaji, labda tu ilikuwa nasalia chini ya dakika 12 na mchezaji wa timu ya Kakamega akaanguka na referee akampiga na kuanguka chini. Basi mechi ikasitishwa. Nashukuru sana Lasti Richard Muya, Fred Dangote, mambo yameenda segemnege kweli, mambo yameenda mvange. Ukitazama ndani ya uwanja mashabiki wameweza ingia ndani ya uwanja, wachezaji wameingia ndani ya uwanja. Hapa sijui mambo namna gani, lakini ni makosa timu ya Kakamega imefanya,
Tunaona wale wamerudi opposition hawa bado
ni makosa timu ya Kakamega imefanya kumpiga referee. Koni Wekesa, goli ni msingu moja. Kakamega hawana chochote, lakini mechi imesitishwa, amegwama ndani ya uwanja na mlazimu mwalimu mkuu Bwana Mambili ndio ule unaona kwenye picha yako anajaribu kuwatoa ndani ya uwanja.
Naende tukiona.
Anajaribu kuwatoa ndani ya uwanja hapa Bwana Mambili
Oh.
anajaribu kuwatoa ndani ya uwanja.
Kwa hivyo wametuletea hapa. Hata mvua inakuja waende nyumbani. Warudi Kakamega.
Weche unatafutwa hapa.
Na warudi kabla.
Kuna mwanadada anasema umtafute, nikupe namba yake. Asema ule mtu anaogopa njaa, achukue namba yake amtafute hapa. Ndio nimesema ni Weche, Weche chairman
Unajua kuna kitu umesema.
anaitwa Las.